Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imefanya mafunzo ya kuwajengea uwezo wataalamu wa maabara na watafiti kutoka taasisi mbalimbali za afya, lengo likiwa ni kuimarisha uwezo wa Wizara ya Afya na taasisi zake katika kuchambua takwimu za mpangilio wa vinasaba za magonjwa ya mlipuko zinazozalishwa nchini Tanzania ili kutambua aina na kufuatilia mabadiliko ya vimelea hivyo vya maradhi. Akifungua mafunzo hayo ya siku 5 yaliyofanyika mjini Morogoro, mkurugenzi msaidizi wa sehemu ya epidemiolojia na udhibiti wa magonjwa kutoka Wizara ya Afya, Dr. Vida Mbaga, amesema mafunzo hayo ni hatua muhimu katika kuimarisha uwezo wa wataalamu wa maabara kutumia teknolojia ya kisasa katika mapambano dhidi ya magonjwa ya mlipuko.
Kwa hiyo kwa kuchakata takwimu hizi za vimelea kutasaidia kutoa mwongozo hata kwa nguzo zingine za udhibiti ambazo zinafanya kazi kwa pamoja na maabara. Tunafahamu kwamba kazi ya utabibu pia inategemea utambuzi kutoka maabara. Kazi ya kuzuia vimelea, kusambaa kwa vimelea kwenye jamii inategemea utambuzi kwenye maabara.
Naye Dr. Clara Lubinza, mtafiti kutoka NIMR na mratibu msaidizi wa mradi wa Global Health Security ambao NIMR inatekeleza kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, amesema mafunzo hayo yatawasaidia wataalamu wa afya na maabara kuweza kuvisoma vinasaba vya vimelea vya magonjwa.
Kwa hiyo tunategemea baada ya kutoa haya mafunzo, wataalamu hawa watapata uwezo na watarudi katika maabara zao na wataweza kuvichambua vijidudu vya Mpox, kuweza kujua ni aina gani ambazo zinasambaa katika jamii zetu, lakini pia kuweza kujua vina ukali kiasi gani, vinaweza kusababisha madhara kiasi gani kwa binadamu, lakini pia kuweza kujua vinasambaa maeneo gani, lakini pia kuweza kujua iwapo kama itatokea vitabadilika, basi kuweza kutambua haraka na kutoa taarifa kwa Wizara ya Afya ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa katika kuzuia kusambaa zaidi na katika kuzuia athari kwa binadamu.
Mafunzo hayo yaliyoandaliwa na NIMR kwa kushirikiana na Wizara ya Afya yamewakutanisha pamoja wataalamu kutoka NIMR, Wizara ya Afya, Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii, Hospitali ya Magonjwa ya Mlipuko ya Kibong'oto na Maabara ya Afya ya Jamii kutoka Zanzibar.